Mashambulizi mapya yaliyofanywa na Israel yameacha alama nyingine ya machungu na maumivu kwa Wapalestina huko Khan Younis, Gaza Kusini. Katika tukio la kusikitisha, mahema ya wakimbizi wa ndani katika eneo la Al-Mawasi yamelengwa moja kwa moja na mashambulizi ya mabomu. Ripoti zinasema kuwa watu watano wameuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa vibaya. Mashambulizi haya ya kinyama yanakuja wakati ambapo wakazi wa Gaza tayari wanapambana na hali ngumu baada ya nyumba zao kubomolewa katika mashambulizi ya awali. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali zisizo za rufaa vya kutosha, huku miili ya waliouawa ikitolewa kwenye vifusi. Picha kutoka eneo la tukio zinaonyesha damu, vilio na huzuni, huku waathirika wakijaribu kukabiliana na hali hii isiyo ya kibinadamu. Tel Aviv imekabiliwa na ukosoaji wa kimataifa kwa mashambulizi haya yanayoonekana kulenga raia wasio na hatia. Watazamaji wa kimataifa wanasema kuwa mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya mahema ya wakimbizi ni hatua ya wazi ya kutokomeza Wapalestina. Raia waliopoteza makazi yao, waliolazimika kuishi katika mazingira magumu ya mahema, sasa wanakabiliana na hofu ya mashambulizi mapya kila siku. Licha ya wito wa kusitisha mapigano na kupatikana kwa suluhisho la kudumu, jumuiya ya kimataifa imeshindwa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya ukatili huu unaoendelea. Israel inaendelea na mashambulizi yake kwa kisingizio cha kujilinda, lakini ukweli unabaki kuwa raia wa kawaida ndio wanaolipa gharama kubwa zaidi. Je, hali hii itaendelea hadi lini? Mashambulizi dhidi ya mahema ya wakimbizi yanatoa picha ya ulimwengu usiojali ambapo maisha ya raia wasio na hatia yanaonekana kutothaminiwa. Ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka ili kumaliza mateso haya ya muda mrefu. Mashambulizi ya Khan Younis yanatoa ujumbe wazi: ukatili huu hauwezi kuvumiliwa tena. Wito wa haki na amani lazima usikike kwa nguvu zaidi kuliko hapo awali. Jina langu ni Michael Juma.
مشي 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 مشي.